Kama kuna chuki kubwa ambayo unaitengeneza kwa nguli ya mziki wa Bongo Flava, yaani DiamondPlatnumz, inatakiwa uweze kuipunguza mara moja, kwa sababu wasanii wenzake heshima ambayo wanampatia kila siku ni kubwa kuliko maelezo. Nitakuambia tu kuna msanii mmoja bana na jamaa mmoja shabiki ambaye alikuwa ampendi ujamaa hata kidogo. Alikuwa ameenda hospitali akaambiwa hivi bana, wewe mbona tunapima hatuoni ugonjwa wowote? Kumbe alikuwa anamchukia yule mtoto wa Tandale. Mwishoni akamwambia ondoa hii chuki yako, maisha yako yatakuwa sawa. Sasa siku ya leo bana, kulikuwa na tukio kubwa Agosti 28 kule Kawe Tanganyika Packers, sehemu ambayo CCM Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinazindua rasmi kampeni zake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 ambao utafanyika mwezi Oktoba ama mwezi wa 10. Kwa wale wenzangu ambao namba ziko vizuri watakuwa wanatambua vizuri sana, mwezi wa 10 ndio mwezi ambao kila mwaka baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi hapa nchini Tanzania. Sasa moja ya mtu ambaye alikuwa ana performance yake na alifika kwenye tukio alikuwa ni Toto Badi kutokea kule Bad Nation, mwenyewe anajiita Marioo, sasa hivi anajiita ndo mfalme wa Bongo Flava kwa mwaka huu 2025 kwa sababu ameachia vyupa vingi sana ambavyo mjini vimeenda viral kuliko maelezo. Siku ya juzi tu nadhani mwenyewe katika kama ulipitia ukurasa wake wa Instagram alithubutu kabisa kusema ya kwamba ngoma zake zote ameshamaliza kwa hivi sasa Bongo, Watanzania wanachomdai ni mziki wa kimataifa pekee. Sasa watu ambao walikuwa wamefika na watu ambao hawakumtegemea kama atafika si mwingine bali ni Simba ambaye ananguruma hapa Afrika Mashariki na Afrika mzima, anaendelea kuwatisha hapa sasa hivi. Yuko na ngoma yake ya Low inayofanya vizuri sana katika digital platform akiwa na Ciara Bidada ambaye pia anafanya vizuri kweli kweli. Sasa DiamondPlatnumz ndo mtu ambaye alikuwa amefika na heshima kubwa alienda kupatiwa akiwa anaongea na Chidi Benz, Chidi G, mzee wa Dar es Salaam. Lakini Marioo bana alipomwona kuna nguli pembeni akaanza kumuita, akaanza asalamu alaikum, akaenda kumsalimia kwa heshima kubwa kweli kweli, kila mmoja akaenda kumpongeza kwa namna kitu kikubwa ambacho amekifanya, kwa sababu siku zote wanahisi Marioo na DiamondPlatnumz kama hazihivi, kwa sababu wako sehemu mbili tofauti kabisa. Kumbe heshima ambayo jamaa anampatia huyu mwamba ni tofauti kabisa. Kuna mtu mmoja aliye kusema maisha mtandaoni ya wasanii msije mkayaamini kabisa, kwa sababu wanachokifanya huku mtandaoni na dunia ya kawaida wakikutana ni vitu viwili tofauti kabisa. Ni maisha tu ya mtandaoni ambayo yanawafanya wafanye hivyo ili kujitengenezea attention, views na kuonekana bora, kwa sababu Watanzania wanapenda kufanya kitu kama hiko na wanapenda kuviona vitu kama hivyo. Ili mtu aweze kumsifia, basi natakiwa kuwa na mgogoro na msanii mwingine ambaye wanamuona yuko juu sana, kama unavyoona DiamondPlatnumz na Alikiba, DiamondPlatnumz na Harmonize. Sasa hivi tunaona vita kubwa ni DiamondPlatnumz na Marioo, lakini alichokifanya Marioo watu wengi wamempongeza kwa sababu wanasema kabisa jamaa umeonyesha heshima kubwa ambayo watu hawakuitegemea kabisa kuweza kuiona kwako. Mimi namtakia la heri Marioo kwa hiki kikubwa ambacho kimekifanya, na DiamondPlatnumz heshima ambayo pia umemuonesha udogo, nadhani ataenda kufika sehemu kubwa sana ambayo hata sisi wenyewe hatukutegemea.